Historia fupi ya marehemu Mheshimiwa Patrick Edson Mbilinyi. Kuzaliwa, elimu, kazi na familia. Marehemu alizaliwa Mabatini mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1963. Patrick alikuwa mtoto wa kwanza wa Mzee Mbilinyi. Pia alikuwa mjukuu wa kwanza wa Mzee Amon. Mheshimiwa Patrick alisoma shule ya msingi Matamba na kuishia darasa la 3 na baadaye kuhamia Mbeya kuendelea na masomo yake katika shule ya Azimio. Alimaliza darasa la 7 katika shule ya msingi ya Azimio. Baadaye aliondoka na kwenda Sumbawanga kwa mjomba wake akaishi huko, lakini baadaye mwaka 1983 alirudi na alianza biashara, na ilipofika mwaka 1988 Mheshimiwa Patrick alioana na Bi Neema Feston Mangema, na Mwenyezi Mungu alimruzuku bahati ya kupata watoto 6, ambapo watoto wawili walitangulia mbele za haki na watoto walio hai mpaka sasa wako 4, na mheshimiwa amebahatika kuwa na wajukuu 8. Mwaka 2000 Mheshimiwa Patrick alianza harakati za kisiasa na alikuwa diwani wa kata Mabatini toka mwaka 2000 mpaka mwaka 2015 alipoacha na kurudi, alipoacha au pale wakati ambapo ulipita upepo mchafu. Sisi wote tusukuma nje upepo mchafu. Lakini mheshimiwa karudi tena kwenye siasa mwaka 2020 mpaka umauti unamfika. Mheshimiwa alikuwa ni diwani wa kata ya Mabatini. Marehemu ameacha mke mmoja na watoto 4 na wajukuu 8. Ndugu zangu, marehemu Patrick Edson Mbilinyi alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye alikuwa na upendo na kila rika. Alikuwa anaongea na watu wote kwa wema na kwa vizuri. Alikuwa anaongea na wajane, wazee, watoto, wasichana, wanawake, kila mmoja alikuwa anaongea naye kwa namna yake na kwa heshima kubwa, kwani alikuwa anamheshimu kila mmoja na alikuwa anapenda sana amani, utulivu na ushirikiano na wenzie. Lakini katika baraza la madiwani, Mheshimiwa Patrick amekuwa ni mshauri mzuri, amekuwa ni mpambanaji mzuri, lakini ameipambania kata yake Mabatini kama vile ambavyo zimeelezwa baadhi ya kazi ambazo amezisimamia na kuzifanya, ikiwemo na atakumbukwa sana kwa ajili ya shule ya Mabatini ya sekondari. Mheshimiwa alisimamia kidete kuhakikisha shule hiyo inapatikana. Mheshimiwa Patrick alikuwa ni Mkristo, alikuwa anasali katika kanisa la Moravian Mbalizi Road, lakini pia alihudumu kama mzee wa kanisa. Historia ya ugonjwa hadi mauti. Marehemu Patrick alikuwa anasumbuliwa na kisukari na shinikizo la damu. Alipelekwa hospitali ya rufaa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 kuanza matibabu, lakini baadaye hali yake ilivyozidi kuwa mbaya, tarehe 3 hali yake ilibadilika na akahamishiwa ICU kwa ajili ya uangalizi zaidi wa madaktari. Lakini ndipo siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza usiku akafikwa na umauti. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.